Leo hazijafanya. Hebu ona hili andiko katika kitabu cha Isaya. Katika kitabu cha Isaya tusome ile sura ya 66 pale. Mbingu mpya bado hazijaumbwa. Isaya sura ile ya 66. Mwenye Biblia anaweza kafunua kunisaidia kwa haraka. Isaya sura ile ya 66. Isaya sura ile ya 66, ukisoma mstari wake wa 22 utaona anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya. Hajafanya sasa hivi bado Mungu. Mbingu mpya na nchi mpya hajazifanya. Anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakazokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato kwa sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Haleluya! Mbingu mpya na nchi mpya Bwana atazifanya baada ya kutowesha mbingu za kwanza na nchi za kwanza zilizojaa shida, zilizojaa taabu, zilizojaa laana na kila masumbufu ya dunia. Mungu atavitowesha vyote hivyo. Halafu anasema kwenye Ufunuo ambapo tunatazamia mbingu mpya, kila mmoja atafutwa chozi. Wale watakaosimama sawasawa na wakaendelea sawasawa mbele za Bwana, hao watu Biblia inasema watafutwa kila chozi. Watakapofutwa kila chozi, tutakaa pamoja na Bwana milele yote katika mbingu mpya na nchi mpya zilizokwisha kufanywa na Bwana. Sema amina kwa Yesu. Pepea mikono yako juu, sema amina kwa Bwana Yesu. Pepea mikono yako miwili hivi juu, sema amina kwa Bwana Yesu. Sema tena amina ya kutoka ndani kwa Bwana Yesu. Ukisoma katika waraka wa Petro sura ile, ukisoma katika waraka wa Petro sura ile ya 3, wakati Mungu ananipa somo hili, nilisikia nguvu kubwa isiyo ya kawaida. Nikasikia kubarikiwa kwa viwango vya juu. Nikasikia kuongeza juhudi kumtafuta Bwana. Nikasikia moyoni mwangu kuachana na kila kitu ili nimtafute Bwana Yesu, kwa sababu alinipa somo hili akaanza kunifundisha mambo makubwa, na nikajifunza mambo yaliyokuwa ni shauku ya moyo wangu, mambo niliyokuwa siyajui, na leo ninayo moyoni. Sema amina. Haleluya. Petro wa pili, ukisoma hapa, twende pamoja. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 mstari wa 8. Tukianzia mstari wa 8, waraka wa pili wa Petro.
Mstari wa 8 nasema,
Sorry, waraka wa pili wa Petro ni hapo, endelea kusoma.
mstari wa 8 sura ya pili. Maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa roho yake yenye haki.
Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa, hivyo imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa. Mstari wa 12, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Yes, Lord Jesus. Baada ya haya yote, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yote yakaa ndani yake.
Nisikilize kwa makini. Hapa duniani tuna masumbufu mengi, hapa duniani tuna mapito mengi mazito, lakini tunatazamia mbingu mpya, tunatazamia nchi mpya, na tunatazamia haki inayokaa milele, mahali ambapo haki zetu hazitadhulumiwa. Katika maisha yetu ya kawaida, mara nyingi tumedhulumiwa haki zetu, mara nyingi tumedhulumiwa afya zetu, mara zingine tumedhulumiwa uchumi wetu, mara zingine tumedhulumiwa, tumedhulumiwa, tumedhulumiwa. Lakini ninatazamia nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Haleluya kwa Bwana Yesu aliye juu. Haleluya kwa Bwana Yesu aliye juu. Nataka sasa nikupeleke katika somo letu la kwanza baada ya utangulizi huu. Somo letu la kwanza ni kunyakuliwa. Somo letu la kwanza ni kunyakuliwa. Somo letu la kwanza ni kunyakuliwa. Naomba niwe naona muda. Rabosika. Kunyakuliwa kwa kanisa. Kuna vipengele kadha wa kadha ambavyo nitavizungumza katika habari ya kunyakuliwa kwa kanisa. Nitazungumza kipengele cha kwanza, dalili za mwisho wa dunia. Lakini nitazungumza kipengele cha pili, maana halisi ya kanisa analolitaka Yesu, lile litakalonyakuliwa. Lakini nitazungumza kunyakuliwa kwa kanisa, kutakuwa kuwaje kunyakuliwa kwa kanisa. Lakini nitazungumza mifano ya kibiblia iliyokuwa ni kivuli cha kunyakuliwa kwa kanisa, yaani mifano ya kibiblia inayoonyesha namna ya kunyakuliwa kwa kanisa kutakavyokuwa hata itakapofika. Na nitazungumza jinsi kunyakuliwa kwa kanisa kutakavyokuwa, halafu nitazungumza sifa za wale watakaonyakuliwa, na somo letu la kwanza litakuwa limefika mwisho. Twende sasa nikupeleke taratibu katika dalili za mwisho. Nikupeleke taratibu katika dalili za siku za mwisho, ambapo tutasoma Mathayo sura ya 24 mstari wa 3 hadi wa 14, na tutasoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, na tutasoma Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5, alafu tutasoma Ufunuo 22 mstari wa 6 hadi wa 7 na Ufunuo 22:10 mpaka 12. Wenye Biblia mtafaidi sana, maana mtakuwa mnanifuatilia masomo haya. Sitaweza sasa kusoma vifungu vyote hivi, lakini vyote vitakuelekeza wewe mtu wa Mungu dalili ya siku za mwisho. Vifungu vyote hivi ambacho ni Mathayo 24 mstari wa 3 mpaka wa 14 na Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5 na Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5 na Ufunuo 22 mstari wa 6 hadi wa 7 na Ufunuo 22 tena mstari wa 10 hadi wa 12. Mungu Roho Mtakatifu atakusaidia wewe uliyechukua nukuu ya hiki ninachokifundisha, na ninatamani kila mmoja kuwa na sehemu anaandika, itakufaa wewe na familia yako na kanisa la Bwana. Unaandika sehemu, utawafundisha wengine maneno haya ambayo nimepewa na Bwana kukuzungumzisha katika mchana wa leo. Katika Mathayo sura ile ya 22, katika Mathayo sura ile ya 24, tusome hapa katika sura ile ya 24. Mathayo sura ile ya 24, nitaanzia mstari wa kwanza nitaenda mpaka 14. Biblia inasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Dalili ya kwanza kabisa, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Biblia inasema mstari wa 3, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni dalili gani? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Kutakuwa na vita na mtasikia habari ya matetesi ya vita. Biblia inasema msitishwe ninyi mliookoka, au aliyookoka yeyote anayenisikia mchana wa leo asitishwe, maana hayo hayana budi kutukia. Lakini hayo hata kama yatatukia, Biblia hapa inasema ule mwisho bado. Maana yake ule mwisho utakuwa haujafika. Yatatokea haya, lakini ule mwisho wenyewe itakuwa bado. Mstari wa 7, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi.